Yetu ya kwanza.
Yes.
Jana taarifa ilitoka.
Ndio.
Ehe, uliona?
Niliona.
Ya Yanga pale.
Ehe.
Tuisome ama umeshaiona, umeweka sawa sawa?
Ngoja basi niweke sawa sawa.
Weka sawa sawa.
Yes, sawa sawa kabisa.
Usomee. Jana Yanga nimeona
Ngoja nitoke kwenye comment za wadau.
Okay.
Yes.
Unajua watu walisema hapo mwanzoni, oh, Yanga hawezi kujenga uwanja. Yanga watafanikisha hili jambo, limewashinda wengi, lakini sasa Propaganda nyingi.
Propaganda.
Sasa ni kama Yanga wanasogea, wale walioanza kuhisi uwanja utajengwa sasa hivi wameanza sasa kutafuta sababu.
Yeah, si,
GSM alishindana na nani?
Yeah. Hilo ndo swala la msingi kwa sababu ni posti ambayo ina zaidi ya masaa kama 20 hivi.
Ndio.
Kampuni ya GSM Tanzania Limited imepewa hongera na klabu ya Yanga kushinda tenda ya ujenzi wa uwanja wa kihistoria wa klabu ya Yanga Africans au Young Africans Sports Club.
Ndio.
Nafikiri pale mwisho wa siku ndo ikapewa, wakatoa pongezi. Ilikuwa ni salamu fupi tu ya pongezi. Lakini swala la msingi ni kwamba je, walikuwa wanashindana na nani? Nafikiri hizo ndo hoja za msingi ambazo naziona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kwenye magrupu ya michezo. Kwa nini wanasema hongera kwa kushinda tenda wakati walikuwa wanaonekana wako wenyewe?
Kwa wanavyoonekana. Lakini pia jana kwa sababu Ali anakuja, pia tutamuuliza hilo swali. Tena litakuwa la kwanza kutufafanulia. Na tulikuwa na wachambuzi Hans jana, umeona hii taarifa, manake progress ni nzuri. Yanga walitangaza huu mchakato hata kwenye magazeti ya serikali na watu nimesikia, hali atatuambia, lakini nasikia watu walijitokeza na jana hatimaye amepatikana, wamempata GSM ambaye sasa ameshinda tenda. GSM ameshinda tenda ambayo si yeye anajenga, yeye ameshashinda, anakwenda kufadhili mradi huo wa ujenzi wa uwanja, kwa sababu Yanga Afrika wana hela. Hela walizonazo haziwezi kutosha kujenga uwanja. Kwa hiyo amepatikana GSM kwenda kufadhili mradi. Kwako una maoni ya namna gani? Progress inaonekana angalau sasa kama kuna sehemu Yanga wanakwenda inavyoonekana.
Yeah, kwanza ni wapongeza sana Yanga.
Ndio.
Unajua wabishi walikuwa ni wengi, wasioamini walikuwa ni wengi.
Ndio.
Lakini ukisikia hotuba ya rais wa Yanga Engineer Hersi wakati anajinadi na anatoa ahadi zake, aliahidi kwamba atajenga uwanja. Na finally Yanga wanakwenda kujenga uwanja.
Ndio.
Yaani labda nimwambie mtu ambaye alikuwa amini anatakiwa kuanza kuamini sasa kwamba kitu kinakwenda ku happen. Na I think zoezi linaweza likaanza ndani ya miezi miwili mitatu ijayo, kwa maana ujenzi wa uwanja. Pia nimependa mchakato jinsi ambavyo umefanyika. Unajua huu ndo mradi mkubwa ambao Yanga wanakwenda kuufanya kwenye historia yao.
Sure.
Hawakuwahi kuwa na mradi mkubwa kama huu. Nazungumza mradi ambao una kosti zaidi ya bilioni 30, kwa maana huo ujenzi ambao utakuwa na capacity ya kubeba mashabiki 20,000, si ndio?
25,000 mpaka 30 katikati hapo.
25 mpaka 30. Sio kitu kidogo hata. Na kwa nini nimekwambia nimependa jinsi ambavyo mchakato umefanyika? Yanga walitangaza tenda.
Yes.
Public.
Kabisa.
Kwamba mtu yeyote
waliposti kwenye kurasa zao. Gazeti la niliona pia gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, ndio.
Walitangaza tenda kwamba yeyote ambaye anataka kushirikiana nao kwenye ishu ya ujenzi wa uwanja anakaribishwa. Makampuni mbalimbali yalijitokeza kuhakikisha kwamba yanawania hiyo nafasi. Na mchujo ulifanyika, kama unakumbuka kikao ambacho kilikalika Zanzibar siku ya mechi, nadhani mnakumbuka.
Ya kamati tendaji.
Kamati tendaji.
Okay.
Kile kikao kilikuwa ni special kwa ajili ya kufanya mchujo na kumpata mshindi kwenye hiyo tenda. Kwa hiyo wamelinganisha kati ya wale ambao walijitokeza, ni nani ambaye anaweza kuwa rafiki na anaweza kuwa na ofa nzuri kuweza kukamilisha huo mradi. Wakagundua kwamba GSM ndo mtu sahihi. Mwisho wa siku wamemtangaza, si ndio? Kinachotokea ni nini? Yanga ukiangalia wametengeneza kamati maalum ambayo itasimamia huu mchakato.
Yes.
I'm sure enough hata upande wa GSM nao watatengeneza kamati yao. Ukiangalia huu kwenye hiyo kamati Ni kamati tendaji, si ndio?
Kuna Engineer Hersi na wale viongozi wa kamati tendaji Excom, yes, na mtu ambaye hayuko kwenye Excom ni Tarimo, ndo ameongezwa pamoja na Alex Mgongolwa, yes.
Kwa maana ya Excom, si ndio? Yeah. Mgongolwa. Yeah, Excom watakuwepo pale na mwenyekiti wa Excom ni Engineer Hersi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mtu ambaye amefanya mengi sana ndani ya muda mfupi akiwa Yanga. Lakini bado hawajaishia hapo, kama walivyozungumza, wamemwongeza Alex Mgongolwa. Alex Mgongolwa ni mwanasheria mbobevu ambaye ukiangalia historia yake amehusika kwenye mikataba mingi ya serikali na makampuni makubwa.
Ndio.
Mfano mdogo ni mkataba wa serikali na DP World.
Ndio.
Alex Mgongolwa alikuwa ni sehemu ya majadiliano na maongezi na makubaliano kwenye huo mkataba mkubwa. Lakini majuzi hapa kumekuwepo na mkataba ambao umesainiwa kati ya Tazara na kampuni ya Kichina, mkataba mkubwa sana.
Ndio.
Alex Mgongolwa alikuwepo pale.
Ndio.
So sheria zote kwenye huo mradi zitakuwa zinasimamiwa na Alex Mgongolwa. Na bado hawajaishia hapo, wamekwenda kumchukua Ivan Ben Tarimo, si ndio? Huyu ni tunasema ni mtu wa finance.
Wa finance yuko benki pale, namfahamu.
Yes.
Ndio.
Issue zote za kifedha, fedha zinasimamiwa vipi, pesa hii inatakiwa kutumika hivi, inatakiwa kufanya hivi. Yanga wanaamini zaidi kwamba Ivan Ben Tarimo ni mtu sahihi ambaye ataweza kusimamia fedha zote. Sasa kinachotokea ni nini? Tayari amepatikana mtu ambaye ameshinda tenda, ambaye ni GSM. Ambaye GSM ukimwangalia kuna watu watakuwa wanakosoa kwamba kwa nini GSM, Engineer Hersi labda yuko karibu na GSM, lakini
Sio yuko karibu, ni anafanya kazi. Ni mfanya kazi pale kwenye hiyo kampuni.
ni mfanyakazi. Lakini ukiangalia huyu GSM na Yanga wametengeneza combination nzuri kwa muda mrefu ambayo imeleta mafanikio makubwa kwenye klabu. Kwa hiyo unapotoa ahadi kwamba nitajenga uwanja, lazima utafute mtu sahihi ambaye mnaendana na unaamini yuko supportive ili kuweza kutimiza ahadi uliofanyaje, ulioitoa. Ni kwa mfano, nikupe mfano hai. Tuseme labda Mama Samia ahidi kwamba kijiji fulani nitawaletea umeme. Alafu alete mkandarasi au injinia ambaye anatoka Zanzibar, si ndio? Kwamba ni kwao na mama, si ndio? Alafu nyewe wana kijiji mwanze kuoji, kwa nini umeleta injinia kutoka Zanzibar? Nyewe mnachotaka ni umeme au mnachotaka ni injinia?
Ni engineer kutokea wapi?
Ni mfano kidogo. Minzi ambacho wameangalia Yanga ni kwamba combination iliyokuwepo baina yao na GSM ni inaweza kuweka out na kutimiza
Hapo unaongelea swala la kimahusiano ambao wamekuwa yeah.
kimahusiano, ndio. Sasa what next?
Ndio.
GSM amepatikana. Yanga tayari wametengeneza kamati maalum. Kinachofuata sasa ni Yanga kukaa na GSM kuangalia nani anatoa nini na nani anatoa nini na nani atapata nini.
Na nani atapata nini?
Kwa upande wa Yanga, kama ulivyozungumza mwanzo, hawana pesa ya kujenga uwanja. Hiyo lazima tukubaliane.
Ndio. Ndio.
Lakini wao wana asset kwa maana ya ardhi, si ndio?
Ndio.
And then GSM anatakiwa kutoa mzigo kama ni bilioni 20, kama ni bilioni 30, kama ni bilioni 40 ambayo inahitajika kukamilisha hili jambo.
Anaifinance mradi.
Yeye anatakiwa kutoa.
Tuna mambo mengi.
Kingine namalizia.
Ndio, okay? Sawa.
Kingine ambacho kinatakiwa kuangalia, GSM anatoa pesa, itarudi vipi? Kwa sababu unajua ni kitu muhimu sana, lazima hii tujaribu kuiweka wazi.
Yes.
Lazima mkae, kuna njia zaidi ya nne.
Ndio.
GSM anaweza katoa pesa labda bilioni 30, bwana mimi nitajenga uwanja, si ndio? Yanga wakatoa eneo, afu akakubaliana tutakuwa tunagawana gate collection, yani mapato yatakayokuwa yanapatikana mlangoni, labda tutajenga maduka, tutaweka miundombinu ambayo inaweza kuwa inaingiza pesa, and then tunagawa pasu pasu mpaka pesa yako labda itakapopatikana. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo GSM anaweza katoa pesa akajenga uwanja and then wakakubaliana pesa yote itakayokuwa inapatikana kwa kipindi labda cha miaka 10 au 20 atajilipa yeye, si ndio? Mpaka arudishe pesa yake aliyofanyaje, aliyowekeza.
Iliyotoa.
Na labda baada ya miaka 20 au 30 baada ya pesa yake kuwa imerudi, uwanja sasa unarudi kwenye mikono ya Yanga. GSM anawekwa Anawekwa pembeni. Kwa umiliki halali sasa wa uwanja anabaki kuwa Yanga, kwa sababu aliyewekeza pesa tayari amerudisha pesa. Kwa nadhani ndio process ambayo inafuata hapa, wakubaliane which is which, which is which. Na kwa vyanzo vyangu mimi, kwa sababu sisi ni wanahabari lazima utafute. I think ni mchakato ambao unaweza kuchukua miezi 2 mpaka 3. Baada hapo jambo linaanza.
jambo likaondoka, Jimmy, karibu sana. Kama GSM akifinance uwanja ukakamilika ukajengwa, Yanga.